Amen.
Na nilikuwa najaribu kumuuliza mambo mengi na nikaona ni somo gumu kwangu, lakini akaniambia itakusaidia, wape watu wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wiki iliyopita tulijifunza somo linalohusiana na maisha ya rohoni, ni maisha ya kuona. Bwana Yesu asifiwe. Niliporudi nyumbani, wakati naendelea kuangalia ile video, nikajikuta napewa message katikati ya ile video. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasikia kabisa leo tujifunze hichi kitu. Kwa hiyo kitu ambacho leo tutajifunza, message ambayo tutaondoka nayo siku ya leo ni namna gani ya kuvitoa vitu vyetu rohoni na kuvileta mwilini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo kanuni ambazo tutaziangalia za muhimu, namna gani ya kuvitoa vitu rohoni na kuvidhihirisha vikaonekana mwilini. Kiukweli yalikuwa ni maswali yangu magumu sana. Nilikuwa namwambia Mungu, sasa inakuwaje tumebaki kuwa matajiri wa rohoni tu? Kwa nini tumebaki kuwa washindi rohoni? Kwa nini katika mwili ni tofauti? Tunawezaje kuvitoa vitu rohoni vile ambavyo umetuahidia, vile ambavyo umetusemesha, vile ambavyo umevionyesha, tuvitoe rohoni sasa vije mwilini, kwa sababu ushindi kamili ni pale ambapo tutaviona mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda kuendesha magari rohoni tu? Wangapi wanapenda ndoa za rohoni? Wangapi wanapenda pesa ya rohoni? Hakuna, hakuna hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake vile vitu vinatakiwa vitoke rohoni vije mwilini. Sasa ili vitoke rohoni kuja mwilini, ushindi wetu wowote ambao tunauhitaji kutoka kwa Mungu, kutoka rohoni kuja mwilini, kuna kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaenda kuangalia kanuni tatu very powerful zitakusaidia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu hafanyi vitu nje ya kanuni zake. Mungu anatembea ndani ya kanuni zake. Mara nyingi watu wengi tumejikuta tukiwa na juhudi na bidii kubwa sana katika kumtumikia Mungu na kumtafuta Mungu, lakini tumejikuta bidii zetu na juhudi zetu hazileti matokeo, hazileti impact kwenye maisha yetu ya kimwili, na vitu vimebaki katika roho na vingine vimeshaachiliwa kabisa, lakini vipo katika roho, na wengine tumebaki kusubiri wakati tayari vimeshaachiliwa. Kwa sababu hujaviona katika mwili, unabaki kusema namngojea Bwana, namsubiri Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni kanuni ambazo unatakiwa uzifuate ili vitoke rohoni vije mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi tumebaki katika kulia na kuugua. Tumebaki katika kuona vitu vyetu tunavisubiri au vitakuja tu. Lakini wakati namuuliza Roho Mtakatifu, kitu ambacho ameniambia ni kwamba haviwezi kuja tu ili mradi, vinafuata kanuni. Mungu ili aweze kusababisha vidhihirike katika mwili, tufuate kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 2, Biblia inasema na washuhudia hakika ya kwamba wanajuhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Wanajuhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Tunaweza tukawa na bidii na juhudi, tunajitoa kweli kweli kwa Mungu, lakini hatuoni matokeo. Kumbe tuko nje ya kanuni. Kufanya vitu kwa juhudi na bidii ni jambo zuri, lakini ukifanya nje ya kanuni hauwezi kupata matokeo. Manake ni mpaka ufanye ile bidii na juhudi inahitajika ukiwa tayari uko ndani ya kanuni, kwa sababu ukiwa ndani ya kanuni utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kujenga msingi wa somo langu, nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu ni roho, mtu ni roho, shetani ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hawezi kuja katika mwili, katika ulimwengu wa mwili pasipo kutafuta mwili, na Mungu hawezi kuja katika Na shetani anapita katika mwili. Utaangalia wakati ule wa Eva, ajenga msingi wa somo langu, unielewe vizuri.
Amen.
Wakati ule wa Adamu, Biblia inasema kwamba ili shetani aje kumdanganya Eva, alitumia mwili, alitumia nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliuvaa mwili wa nyoka na akazungumza kupitia nyoka. Hata wakati Yesu alipokuja hapa duniani, kwenye ule mlima majaribu, shetani aliuvaa mwili wa nyoka. Si mnakumbuka eh?
Amen.
Lakini vile vile ili Mungu aweze kuja katika ulimwengu, ilibidi atoke katika neno auvae mwili ambaye ni Yesu. Amina. Ilibidi atoke katika roho auvae mwili. Ndio maana katika Yohana 1:14 anasema naye neno akawa mwili, akauvaa mwili, nasi tukamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimejenga hivyo msingi wa somo langu ili upate picha katika kile ambacho leo tutajifunza, kwamba wewe shetani anakutafuta kukutumia, Mungu pia anatafuta kukutumia. Kanuni ambayo Mungu ameiweka ili vitu kuja katika huu mwili vinamhitaji mtu, vinahitaji mwili. Kutoka rohoni kuja mwilini vinahitaji mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kama si mwili wa mwanadamu, basi utatumika mwili wa wanyama. Unielewe vizuri. Amina. Kama sio mwili wa mwanadamu, basi utatumika mwili wa wanyama. Kuna kipindi ambacho Mungu aliutumia mwili wa punda, punda akazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mapepo yanatafuta mwili, yanakaa ndani ya mwili wa mtu, yanaleta uharibifu katika ulimwengu huu. Vitu vyote unavyoviona katika ulimwengu wa mwili vimetoka katika ulimwengu usioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na yupo aliyesababisha vije katika mwili, aidha ni Mungu au shetani. Uharibifu wowote unaoona, ipo roho ambayo imesababisha vije katika huu mwili. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu haendi nje ya kanuni ambazo ameziweka. Ni sawa tu na mtu akitaka kupata mtoto, huwezi ukamtapika mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kanuni ambayo ipo, huwezi ukaipingua. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwamba ili uzae utapata uchungu, ndipo mtoto apokelewe. Ni kanuni. Hakuna namna utamtapika mtoto atokee katika kinywa aje katika ulimwengu. Kanuni iko pale pale. Ndivyo ilivyo hata kuvitoa vitu rohoni. Ushindi wetu kutoa rohoni kuleta mwilini, zipo kanuni za kufuata, na hizo leo ndizo tutajifunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kati ya kanuni ambayo leo tutaenda kujifunza, ambayo Roho Mtakatifu amesukuma ndani yangu, ni kanuni ya kuomba. Kanuni ya kuomba. Kanuni ya kuomba ni kati ya kanuni ya kuvitoa vitu rohoni kuvileta mwilini. Hakuna namna wewe ni Mkristo au ni mtu wa Mungu utakwepa kuomba au utakwepa maombi na ukategemea kuona matokeo ya nje. Ili uweze kuvitoa vitu vyako rohoni, afya yako iliyoibiwa, ndoa yako iliyo rohoni, vitu vyako ambavyo haujaviona, ushindi wako, amani yako, vyote vipo katika ulimwengu usioonekana. Kule katika ulimwengu usioonekana zipo falme mbili ambazo zipo. Upo ufalme wa giza na upo upande wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vyote hivyo vinamtegemea mtu ambaye ni wewe ili viweze kudhihirika hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hakuna namna utaweza kukwepa kanuni ya kuomba kama wewe ni mtu wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, na ukategemea kuona udhihirisho katika mwili. Ni ngumu sana. Kuomba ni ishara ya kunyenyekea mbele za Mungu. Maombi ni ishara ya kunyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu ni kujiweka chini Lazima tujiweke chini yake. Maombi ni ishara ya unyenyekevu. Kuomba ni ishara ya kunyenyekea, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapoomba maanake una uhitaji. Unapoomba maanake unahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ungekuwa Mungu amekubariki vitu vingi vya namna gani, vile vitu visipoachiliwa katika ulinzi wa Mungu vitapotea.
Mm.
Hata kama ungekuwa na vipawa na karama kubwa kiasi gani, vile vitu visipokuwa na mkono wa Mungu vitapotea. Tunapoomba hatuombi tu ili mradi tunaomba, tunajiweka chini ya mkono wa Mungu ili vile vitu ambavyo ametubariki pia visiondoke vikapotea.
Amen. Amen.
Na ndio maana watu wengi wamo hodari katika kuomba ili Mungu awape ndoa, awape kazi, awape vitu. Na baada Mungu kuwa amewapa, huwa wanasahau kanuni ya kwamba baada ya Mungu kukupa unahitaji kuvitunza na kuvilinda kupitia maombi. Kwa sababu usipoomba mkono wa Mungu utaondoka na adui bado yupo. Ataiba tu, ataharibu. Kwa hiyo kanuni ya kuomba ni kujishusha mbele za Mungu. Maombi ninafananisha au kuomba ninakufananisha na usafiri wa kwenda rohoni. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuomba ninakufananisha na usafiri wa kwenda rohoni. Hakuna namna unaweza kuendea ulimwengu wa roho kama hauombi. Huu ni usafiri. Nikitaka leo hii sasa hivi kutaka kwenda Kariakoo, itanibidi nitafute usafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kupanda daladala, kama ni pikipiki, kama ni chombo chochote, ili niweze kwenda Kariakoo. Maombi nafananisha na usafiri wa kwenda rohoni, ili kwenda kuviona vile ambavyo Mungu amenikirimia, ili kwenda kuvichukua vile ambavyo adui ameiba, niende kumkemea na kumsambaratisha kule rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maombi ni usafiri. Hakuna namna utaweza kuwa nje ya maombi ukategemea utavichukua vitu vyako rohoni. Hakuna namna Mungu atavidhihirisha, ataleta ushindi kwenye maisha yako kama uombi. Unapopuuzia maombi, unapuuzia kuingia kuchukua vitu vyako hivyo rohoni. Yesu anasema katika Luka 18, anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Yesu akiwa hapa duniani katika mwili, Yesu aliishi maisha ya maombi. Nanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa yeye ndiye tunayemfuata, yeye ndiye aliyetuokoa, alipouvaa mwili alijua anahitaji msaada. Alipouvaa mwili huu alijua kabisa hawezi kushinda, hawezi kufanikiwa pasipo kuomba. Kila akienda mbele za Mungu anasema Baba yangu uliye mbinguni, anaomba. Si kwamba alikuwa kuna chochote ambacho alikuwa anafanya. Kitu kikubwa alikuwa anatufundisha sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba wote ambao mmeniamini mimi itawapasa mpite katika kanuni hii ili muweze kushinda na muweze kufanikisha mambo yenu yote katika ulimwengu, ili yale yote ambayo nimewaleta ninyi muyafanye, ili muweze kuyafanya, mnahitaji nguvu kutoka rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikusaidie kitu. Hakuna mtu yoyote ambaye yupo katika ulimwengu ya kwamba hakuna nguvu ambayo inampush yeye kufanikiwa katika ulimwengu wa mwili. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote unaowaona ni matajiri, wote unaowaona ni maskini, ipo nguvu rohoni inayowapush wao kufanikiwa au wao kufeli. Kwa matokeo yoyote unayoyaona hapa yameanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe hivyo ulivyo na chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, matokeo yameanzia rohoni. Vitu vimeanzia rohoni. Ndio maana unaona leo kuna vitu vinaendelea, wewe unaangalia katika mwili, lakini hivi vitu vimeanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kama kiongozi wetu anawaambia wanafunzi, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Hawaambii Tamaa. Yesu anatoa mfano wa mwanamke mjane ambaye alikuwa anamdai mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema alikuwa anamwendea endea. Tena Biblia inasema alikuwa ni kadhi mdhalimu. Maanake huyu mtu alikuwa ni mtu mbaya, hakuwa mtu mwenye haki. Alikuwa anataka kudhulumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa ujasiri wa huyu mama, kwa kutokukata tamaa, kwa kudai haki zake, alihakikisha mpaka anapata. Nini anachokutuambia Yesu? Alikuwa anatuambia kanuni ya maombi, ya kwamba ili mpate ushindi wenu, msilizike, msikatishwe tamaa kabla mjaupata. Kadiri mnavyodumu katika kuomba, kadiri mnavyodumu kutafuta uso wangu, ndivyo nguvu ya rohoni inavyoongezeka ndani yenu, na ndivyo mnavyoweza kuleta ushindi mwilini. Wangapi wananielewa? Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema maombi.
Maombi.
Maombi ni sehemu inayochota ulinzi wa kimbingu. Maombi ni sehemu inayovuta ulinzi wa kimbingu. Hakuna namna utaweza kulindwa vizuri katika ulimwengu na kuwa salama nje ya maombi. Ninaona watu tunajitahidi kuweka ulinzi mkubwa sana. Ni kweli ni vizuri kwa ajili ya ulimwengu, sawa. Lakini maombi yanalinda zaidi ya vile ambavyo unaweza ukaweka ulinzi wa wana wa kibinadamu. Kwa sababu mtu anaweza akawekewa ulinzi wa mabodyguard na bado akapigwa kitu kizito kichwani. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapigwa kisukari, akapigwa pressure, akapigwa vitu vizito ambavyo ni upande wa shetani. Maombi ni ulinzi. Ndio maana katika Zaburi 127 mstari wa 2 anasema, na Bwana huachilia malaika wake, hutulinda, hutuwekea kituo. Hakuna namna Mungu ataweka ulinzi katika safari zako kama hauombi. Usiamke asubuhi na kupiga mswaki na kutandika kitanda na kuondoka, mtu wa Mungu. Nanielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulimwengu huu Yesu anajua una vita. Shetani ana hila nyingi. Shetani anawatafuta watu, anatafuta namna ya kuwarudisha nyuma kila siku. Ndio maana Mungu ili aweze kuingilia kati anasubiri ingie katika hii kanuni. Wewe kushangaze kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema katika Danieli, Danieli anasema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu niliweza kugundua unabii ambao nabii Yeremia aliutoa juu ya kuondoa ukiwa juu ya nini? Ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli baada ya kuwa amejua, mimi nilifikiri kwamba Mungu ataponya, Mungu atabadilisha. Nilijua kwamba baada ya Danieli kuwa amepata ufahamu, Mungu ataingilia sasa kati, kwa sababu Danieli amejua majira, ametambua majira ya kutoka katika ukiwa. Lakini cha ajabu, Mungu hakuingilia kati. Biblia inasema mimi Danieli baada ya kujua niliingia kwenye kanuni ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wakati ulikuwa umeishafika, lakini kujua hakutoshi, hakumvuti Mungu kuweza kuingilia kati. Kujua kwamba familia yangu ina roho fulani ndio inaitawala hakukufanyi wewe kuwa mshindi. Nanielewa?
Amen.
Kujua kwamba ofisini kwangu kuna vita hakukufanyi wewe kuwa mshindi. Kuota ndoto Mungu akakuonyesha kwamba kuna roho ya mauti, baada ya kujua hakukufanyi wewe kuwa mshindi. Kwa maana lini nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, mimi mtumishi, nikiota kitu kinakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikaota kwamba ofisini kwangu, hii kazi naenda kupoteza. Na kweli nashangaa inatokea vile vile. Nikamwambia Mungu anakuonesha ili ushughulikie. Hakuna namna Mungu atafanya nje ya hii kanuni. Wangapi mnanielewa?
Amen.
Pigie Bwana makofi, maana Bwana makofi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maarifa, kanuni, Mungu hafanyi. Danieli aliposoma na kujua, alijua kanuni. Mungu ili aingilie kati na kufanikisha kile ambacho nabii Yeremia amekisema, ni mpaka mtu aombe.
Nilipojua yale majira, niliingia kwenye maombi. Anasema nilifunga, niliomba. Anaanza kuelezea namna alivyokuwa anaomba. Alimsihi Mungu ili aweze kuingilia kati, kwa sababu hakuna namna Mungu ataingilia kati nje ya hii kanuni. Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii kanuni wengi tunaifanya au tunaitumia, lakini wengine mnahisi kama vile ni ndo Ukristo. Wengine wanahisi ndo Ukristo, kuomba ndo Ukristo. Hapana, hii ni kanuni ya kimbingu. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Haleluya. Kwamba ni kanuni ya kimbingu. Pasipo kuomba hakuna namna ya kwenda kuchukua. Pasipo kuomba hakuna namna ya kumkaribia. Pasipo kuomba hakuna namna ya kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia usiishie tu kuamka asubuhi na kukimbilia kwenye kazi. Maombi yanavuta ulinzi wa kimbingu. Kuna hila nyingi katika ulimwengu. Unaamka asubuhi, kuna vitu vimetegwa mlangoni kwako usiku wakati umelala. Unaamka asubuhi unaenda kazini, kuna jambo limetegwa kwa ajili yako. Maanake usipoanza kwanza kwa kuomba ulinzi wa Mungu, lile jambo litafanikiwa. Haleluya kanisa.
Amen.
Tuna watu wengi ambao tumejikuta tuko katika mitego mibaya, tumeingia katika mambo mabaya kwa sababu hata ile asubuhi yetu hatukuitengeneza katika kuomba. Hatukuhitaji ulinzi wa Mungu uende pamoja nasi. Wewe unahisi kwa sababu tu usafiri upo, gari langu lipo, nitawahi kazini. Usichojua kuna kitu kinategwa. Biblia inasema katika Yohana 10:10, anasema mwivi haji ili aibe, achinje, aharibu. Bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya. Shetani yupo kwa ajili ya kuua. Hana huruma na mwanadamu. Na ndio maana nimeanza kwa kukujengea msingi. Shetani anamtafuta mtu ili amtumie. Mungu anamtafuta mtu ili amtumie, kwa sababu ni roho. Kwa hiyo manake usipoomba unaruhusu ulinzi wa Mungu usiwepo juu yako. Manake unaenda wewe kwa akili zako katika kila eneo. Tunapoomba tunaruhusu uvuli wa Mungu, tunaruhusu utukufu wa Mungu utufunike, utufiche. Ngoja nikwambie, si kila kitu Mungu atakufunulia kwamba pale kuna hatari, pale kuna hatari, kuna hatari. Kuna vingine hutavijua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vingine kwa kuomba kwako wewe vinakukimbia vyenyewe. Kuna vingine kwa kuruhusu Mungu atawale vinakukimbia vyenyewe. Kuna aina magonjwa kwa kuomba kwako unaruhusu Mungu apindue kila ambacho kilikuwa kimepangwa juu yako. Sema maombi. Sema tena maombi.
Maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukapuuzia kanuni ya kuomba. Na mtu asije akakuona kama vile jinsi unavyoomba wewe unaonekana mtu mshamba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ushamba katika kuomba. Wote tunahitaji neema ya Mungu. Wote tunahitaji kunyenyekea mbele za Mungu. Aliye nacho anamhitaji Mungu, asiyekuwa nacho anahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata yeye aliye nacho kisipowekwa katika ulinzi wa kimungu kitapotea tu.
Amen.
Tumewaona watu wengi mwanzo walikuwa ni wazuri, lakini wamepotea kwa sababu waliridhika na vile ambavyo wako navyo. Kwa wakahisi vile vitu vitabaki milele. Mwisho wa siku adui, kwa sababu hataki kuona utajiri kwa mwanadamu, hataki kuona ushindi kwa mwanadamu, anaua, anapoteza. Wangapi wananielewa siku ya leo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nisaidie kumwambia jirani yako usipuuzie kanuni ya kuomba. Haleluya. Kuna watu wanakuwa na ubiri na wanazungumza, wewe umekaa tu unaomba, unakaa kanisani. Mimi najiuliza wanazungumza vitu gani na wanaelewa nini kuhusu kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu asubuhi alikuwa akiamka alfajiri, yuko mlimani, yupo katika maombi. Yesu Usije ukakatishwa tamaa, kwa sababu shetani anachotafuta ni kuivuta nguvu kwa watu wasio mahodari katika kuomba. Kwa anatafuta njia nyingi kukatisha watu wasiwe na nguvu za rohoni. Nguvu yako ya rohoni unaipata kupitia maombi. Unapompiga shetani si katika maneno ya kinywa chako, bali ni katika nguvu ya rohoni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yanawafanya malaika kuwa active kwa ajili yako. Maombi yanawafanya malaika wakae hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanasubiri unachotamka waweze kufanya kazi. Kama wao wanatumia majini na mapepo, wapo malaika pia kwa ajili yako.
Oh yes.
Usije ukapuuzia.
Amen.
Mbingu ipo active kwa ajili ya mtu anayeomba.
Amen.
Kama uombe haiwezi kujishughulisha chochote kwako.
Yes, yes.
Unaweza ukasema, Mungu, mimi nimeokoka muda mrefu au naenda kanisani muda mrefu, mbona vitu viko pale pale? Kanuni. Ukipoteza hii kanuni, Mungu ahesabu kwamba una miaka mingapi katika huduma, watu wa Mungu. Mungu ahesabu kwamba umeokoka mwaka gani. Mungu ahesabu kwamba wewe ni nani. Unaporudi katika kanuni ndipo Mungu anapoanzia hapa. Tunaishughulisha, mbingu inafanya kazi na watu waombaji, malaika. Huoni Yesu? Unajua Yesu tangu alipozaliwa, tangu siku kwanza kuanzia kwenye mimba alikuwa anatafuta auawe. Amezaliwa tu anatafuta kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa anatafuta kuuawa. Kilichokuwa kinamlinda hapa duniani, unamzungumzia Yesu katika mwili ambaye ameuvaa mwili wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilichokuwa kinamsaidia Yesu ni malaika. Malaika walikuwa upande wake kila wakati. Hata walikuwa akimchukua na anataka kumsukuma kumtupa, panashangaa hayupo. Nini kilichofanyika? Ni malaika. Na hii si habari za Yesu tu, wapo watumishi wa Mungu ambao wanatembea katika hivyo viwango sasa hivi. Wapo akina Elia ambao anakaa hapo anapotea.
Amen.
Wapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo malaika wanafanya kazi kubwa na watu wanaoomba. Wapo malaika wa ulinzi, wapo malaika wa uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo malaika wa amani, wapo malaika wa ujumbe, wapo malaika. Kila malaika na sekta yake kwa ajili ya kuhakikisha anamsaidia mwanadamu. Maanake tusipoomba hatutaruhusu wao kufanya kazi. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia utakuta kuna mahali Biblia inasema nijaposema kwa lugha za malaika na lugha za wanadamu, maanake malaika wapo kwa ajili ya kuzungumza na sisi, kwa ajili ya kutuepusha na mitego. Lakini si kwa mtu ambaye haombi. Kwa sababu unapoomba asubuhi na kuita ulinzi wa Mungu, malaika ndo anatangulia kuondoa njama ambazo zimepangwa mbele yako, kuondoa ile mitego ambayo imetegwa mbele yako. Haleluya. Naona washindi mahali hapa. Naona waombaji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokihitaji, ile picha yoyote iliyo ndani yako unayoiona inaweza kutokea katika mwili, but in prayer, katika maombi. Sema maombi. Sema tena maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hapo kwenye maombi kuna kitu nataka kujua. Katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Pasi ukipata tusomee. Yakobo 4 mstari wa 3. Kuna kitu pia nataka ukijue hapo kwenye maombi, kwa sababu kuna watu wanasema prophet, na unahubiri unaongea sana, lakini ninaomba na sijaona matokeo bado. Ngoja nikupe kitu hapa. Au umenuna? Hujanuna eh? Hebu tusome pasta. Yakobo 4 mstari wa 3. Sawa. Soma.
Tasoma kitabu cha Yakobo 4 3.
Mstari wa 3. Ndio.
Biblia inasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Hata mwaomba wala mpati, kwa sababu waomba vibaya, Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwenye maombi pia kuna kitu lazima ukijue, kwa sababu naweza nikawa ninaomba kweli, lakini kuna kitu ambacho kinazungumzwa na Yakobo alikipata.
Akasema mnaomba sawa, mmeitimiza kanuni ya kuomba, lakini hampati. Kwa nini hampati? Kwa sababu mnaomba vibaya. Kuomba vibaya ni kuomba namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, kuomba vibaya ni kuomba kwa makelele kama humu ndani tunavyokuwa tunaomba, tunavunja na kusambaratisha? Kuna watu wametafsiri hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema haya makanisa ya kilokole wanaomba vibaya, wanaomba kwa kuvunja na kusambaratisha, wanatembea huko ndio kuomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu amekiongeza pale kwamba mnaomba vibaya kwa sababu hii moja tu. Kwanza mnaomba ndani ya tamaa zenu. Unaweza ukaingia kwenye maombi kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe. Unabeba vitu ambavyo umeviona kwa mtu, unaenda kuviomba kwa Mungu. Kuna kitu hapo nataka ujue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuomba kwa tamaa. Nimeona watu wameolewa. Ninaingia mbele za Mungu nafunga tatu kavu kesho na mimi Bwana anijibu. Unanisikia? Unanisikia?
Amen.
Na mimi Bwana anijibu. Alafu namaliza sema nimefunga siku hizo tatu mchungaji, tatu kavu. Hata Mungu mwenyewe anaona nimefunga tatu kavu. Sijaona hata nikiitwa, sijaona. Umeomba kwa tamaa zako. Mungu hajibu katika tamaa zetu sisi wenyewe.
Amen.
Unaomba katika presha zako mwenyewe. Umeambiwa wewe lazima uolewe, lazima uoe, wewe muda umeisha, una miaka mingapi? Aya, unasema Baba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakuambia wewe hapo ulipofikia una chochote, una lolote. Mungu wewe, kumbe nimezeeka. Unaingia kwenye maombi. Unaomba ndani ya tamaa zako. Yaani unaongozwa na pressure za dunia. Unaongozwa na pressure za wanadamu. Mungu hawezi kujibu pressure zetu.
Mm.
Na ndio maana watu wengi wamekata tamaa eneo la maombi.
Yes, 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 yes.
Tunaomba kwa tamaa zetu.
Mm.
Nimesikia nini, nimeona nini, hicho ndo naenda nacho kwenye maombi. Nitakichuchumilia Bwana, nitakichuchumilia Bwana. Unaona, umekichuchumilia miaka 4. Tunakata tamaa jamani. Eh? Eti baba, sina kata tamaa. Nimekichuchumilia lakini sijaona matokeo. Ndo wale anakutana na mtumishi anamwambia nimeshafunga maombi yote. Yaani nishafunga maombi yote. 40 kavu, 40, 50, 100, nishagafunga vyote hivi, nishagafunga, nishamaliza mtumishi. Unajiuliza huyu mtu ufunga kote huko ni Mungu kabisa. Yaani Mungu kabisa hasijibu. Yaani mtu kujinyima kote huko bado tu. Tamaa. Umeona mtu na mume wake wanapendeza kama pale baba yangu pale wamependeza, unasema Mungu, na mimi niwe naingia kanisani nimemshika mkono, baba na mimi. Tamaa, unaenda kwa pressure. Hujawahi ngoja nikwambie, sikuchekeshi. Nataka nikwambie ndivyo watu wengi tulivyo. Na baadaye tunakuja kulalamika. Ndio maana Yakobo amesema hampati kwa sababu mnaomba kwa tamaa zenu. Nimemuona mtu fulani kafanya kitu fulani na mimi naenda kuomba. Sitaki kujua muda, sitaki kujua majira, sitaki kujua nini chochote, mimi naenda kuomba. Na nikiona havijafanikiwa nakata tamaa. Mungu sasa amesema tuombe. Tunaomba hajibu, ndo nini? Amenyamaza. Tunamlaumu, lakini Mungu hayuko hivyo. Mwambie jirani yako kuomba kwa tamaa.
Kuomba kwa tamaa.
Wewe unaomba.
Wewe unaombaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile umetoka tu kazini, nilivyomuona bosi kama amenuna nuna hivi. Kumbe mwenzako kuna vitu vinamstress labda nyumbani kwake, unasema unaingia kwenye maombi, unavunja ratiba zote. Mungu, ninaona bosi kama anataka kunifukuza kazi. Hofu yako tu kwa tamaa, na mwisho wa siku nafukuzwa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuomba vizuri ni kupi? Kuomba vizuri ni kuomba kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Huko ndiko kuomba vizuri. Ngoja niwaambie.
Huruma. Wao wanapokuonea huruma, anakuombea sawasawa na huruma zao, ila wewe unavyoviomba tofauti, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuongoza vingine tofauti, anakuongoza tofauti na wao wanavyokuonea huruma. Oh jamani, anauma muda mrefu, oh ameuma muda mrefu, anapitia wakati mgumu. Mwenzako Roho Mtakatifu anamuongoza kuomba vitu vingine tofauti. Washangaa mtu anaumwa, anaomba kuhusu maarifa, ufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuje baadaye aombe akemee ugonjwa mtoke, lakini Roho Mtakatifu ana namna zake za kufanya. Kuomba vizuri ni kuomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mungu anachokuongoza hicho ndicho kinachotakiwa kwa wakati huo. Hicho ndicho mbingu inataka kusikia. Maana Roho Mtakatifu ndo anayejua ukweli wa nia yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kukutana na mtu anakuambia hivi, mtumishi, mimi hata sijui nataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiangalia maisha yangu sijui nataka nini. Unamuuliza unataka nini? Au unawaza nini? Sijui nataka nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui hata anataka nini. Maanake huyu mtu anahitaji Roho Mtakatifu amwambie kwamba wewe eneo hili ndio unalotakiwa. Yeye ndiye atakayekupa mwanga nini kinachotakiwa kufanyika kwa wakati huo. Sema Roho Mtakatifu. Katika Warumi 8 mstari wa 26 asema kadhalika ninyi hamjui kuomba ipasavyo, lakini yupo Roho Mtakatifu ajuaye kuomba tena kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Oh Jesus, hallelujah. Hallelujah. Roho Mtakatifu anajua kuomba, anajua nini tunachokihitaji, anayajua mapenzi ya Baba kwetu. Manake tukiomba kwa kuongozwa na yeye, anajua nini unachohitaji dadangu, anajua nini kinachotakiwa sasa hivi kifanyike. Wewe unaweza ukawa hapa kanisani, upo naomba mambo ambayo ni ya kwako. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu anajua wewe unataka nini, anataka nini kibadilike kwako. Wangapi tunaelewana?
Amen.
Haleluya. Wangapi wanabarikiwa?
Amen.
Wangapi wanajisikia amani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka leo hii silaha na hii kanuni uivae. Ukitoka hapo siwe mtu tena wa kawaida. Kanuni ya maombi. Tunaomba tupate kwa sababu tunaomba vibaya. Leo nakuwa mwalimu mzuri. Amina.
Amen.
Ili unielewe. Yaani natamani kila mtu anielewe leo. Hatupati kwa sababu tunaomba vibaya. Unaenda mbele za Mungu ukiwa na mambo yako mwenyewe. Unaomba sawasawa na presha yako. Ai Mungu, kwa sababu hicho hakijafanikiwa hivyo, tunaenda kwa presha. Lakini maombi mazuri sio yale ya utaratibu. Maombi mazuri sio yale ya utulivu fulani. Maombi mazuri sio yale ya kwa sababu kuna watu wengine wanahisi kuomba vizuri kupangilia misamiati. Unanielewa eh? Anapangilia misamiati vizuri. Anaona, oh, haya ndio maombi mazuri. Si mnanielewa vizuri? Haleluya. Nikipangilia hapa nikasema Baba katika jina la Yesu, Baba nimeso, anaona ndo au maneno yale ya magumu mazito, anahisi hayo ndio maombi, ndio kuomba vizuri. Na kwa sababu hiyo kuna ngoja niyo niache, lakini yes ndio ukweli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuomba vizuri sio mpangilio wa maneno. Kuomba vizuri ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana kanisa linamhitaji sana Roho Mtakatifu. Kabla hujafanya chochote, jitahidi sana kumwalika Roho wa Mungu. Unapoingia kwenye maombi, jitahidi sana kumwalika Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu wewe hujui kuomba ipasavyo. Anaposema anatusaidia udhaifu wetu ni katika yale namna ya mwili. Hujawahi kuona umebeba maombi yako kwa sababu maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Simaanishi kwamba uende mbele za Mungu kwa hujajiandaa. Lakini vile unapokuwa umejiandaa, kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu akiingilia kati, unajikuta yale mahitaji yako uliyokuwa nayo, uliyobeba katika kichwa, kuna mahali Roho Mungu akikusogeza, unayaacha kule. Unaanza kuomba vitu vingine hata hujui ni nini.
Wengine mkunena kwa lugha, kwengine ni nini, hujui ni nini kinaendelea, ila mbingu zinajua nini kinafanyika katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mtamani Roho Mtakatifu kila siku katika eneo la maombi. Tamani utembee naye. Maombi yanadumisha uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu hakuna mtu ambaye utakuwa unawasiliana naye kama umpendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri unavyoendelea kuwa na kadiri unavyokuwa na mawasiliano, yes, mawasiliano, communication, jinsi unavyokuwa unazungumza na Mungu kila siku inakusaidia wewe kujenga uhusiano wako na Mungu. Hakuna namna utaujenga uhusiano wako na Mungu nje ya kuomba. Wote waliomwendea Mungu, wote waliokuwa waombaji walikuwa wanajenga mahusiano yao na Mungu. Usipoomba unajiweka mbali na Mungu. Na ukishajiweka mbali na Mungu, upo ulimwengu mwingine utakuchukua. Hakunaga hapa gap kwamba upo upo. Unanielewa eh? Usiseme mimi nipo katikati huko sipo wala hakuna kitu kama hicho. Kuna mahali upo. Usipoomba yupo ambaye atakutumikisha. Unapoomba unajenga uhusiano wako karibu na yeye aliyekuumba. Anaanza kukufunulia siri nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi yanaleta kibali. Kuna watu mmepoteza vibali, lakini si kwamba mmepoteza, adui anaiba. Hivi unajua unaweza ukapigwa giza usionekane. Hawaamini eti. Bwana Yesu asifiwe. Biashara yako inaweza ikapigwa giza, kwa sababu unapoomba unaruhusu madhabahu ya Mungu endelee kufanya kazi kwenye maisha yako. Sasa zipo madhabahu za kichawi pia. Wapo watu ambao wanaenda kwa chawi na waganga. Unafikiri wale huwa wakifanya mambo yao wanaelekeza kwa nani? Wanaelekeza kwa nani? Kwa mbwa? Kwa nani? Kwa nani? Wanaelekeza kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Siku moja nimewahi kukutana na familia moja. Dada mmoja anasema yeye alikuwa ajui, alienda kusafisha nyota. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja hii niseme. Alienda kusafisha nyota. Alipoenda kusafisha nyota, yeye akasomewa, akafundishwa jinsi ya kusafishwa nyota, wanajua alimwagia nini. Alipomaliza, cha ajabu ndugu yake akaumwa. Yeye ameenda kusafisha nyota, ndugu yake akaumwa. Mapepo yakapanda yakaruka, yakasema jamani, aliyesababisha ni huyu. Hawa ni watu ambao ni ndugu. Huyu ameenda kusafisha nyota, hajui ni nini kinachoendelea. Asichojua ni kwamba huyu ndugu yake inawezekana na kibali kikubwa sana. Kinachofanyika, huyu kinaondolewa kile kibali juu ya ndugu yake. Mapepo anatawala ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, shetani akitoa kitu kwa mtu anampa cha kwake feki. Akitoa cha kwako kilicho kizuri anaweka feki. Kwa hiyo mtu anaweza akapigwa giza, biashara inaweza ikapigwa giza, wanaweza akaachilia uzito kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye maisha yako. Inawezekana vikafanyika, ili utavitoaje? Kanuni ya maombi. Sema maombi. Sema tena maombi. Bwana Yesu asifiwe. Usipuuzie maombi. Ukisikia neno maombi, kimbia haraka sana. Wahi haraka sana, kwa sababu ni sehemu ya kwenda kuvichukua vitu vyako rohoni. Ni sehemu ya kwenda kuchukua ushindi wako. Ni sehemu ya kujiimarisha roho yako. Maombi yanasababisha mtu awe na, sio nisemeje hichi kitu, afanye vitu kwa ubora. Mnaweza msinielewe, lakini mtanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ubora unatokea pia kwenye maombi. Kuna watu tumepoteza wateja wetu kwenye Akili ya kiungu unaipataje kwenye maombi? Kuna ubunifu tunaopata kupitia maombi, watu wa Mungu. Nazungumzia ni kanuni tatu, lakini zitakubariki sana. Kuna ubunifu tunaupata. Leo hii unaweza ukawa unalia mbona biashara haziendi, tunalia mbona ndoa haziendi, kwa sababu kuna ubunifu wa kimbingu haupo ndani yetu, ili vitu viendelee kukaa vizuri, viendelee kuvutia, viendelee kupendeza. Ubunifu, ubora unapatikana pia kwenye maombi. Unaweza ukapewa ufunuo kwamba ni kwa nini wateja ninao. Wangapi wafanya biashara hapa wanafanya biashara? Mko wengi, asante. Haleluya. Nitahubiri kwa ajili ya hao. Au na wewe unataka kufungua biashara? Haleluya.
Amen.
Unaweza ukashangaa mbona wateja hawaji. Kuna watu baada ya kuwa wamepokea wateja hajui namna ya kuwafanya wale wateja wakae. Ni ubunifu unaotoka rohoni pia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye huduma zetu hizi kuna namna ambavyo Mungu anatutaka tujue namna gani watu wakae. Yaani hichi ninachozungumza ni kila mahali kwenye maisha yako. Huu ubunifu, uwe mafunuo yanatoka rohoni, yanatoka kwa Mungu. Anaweza akakupa siri moja tu ukashangaa vile vitu vinakaa vizuri. Kuna watu zamani wakati wateja wanakuja, let's say labda ulikuwa unauza juisi. Natolea mfano wa vitu vya kawaida ili hata mtoto mdogo anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Zamani ulikuwa unauza juisi, unaitengeneza katika ubora. Watu wanakufuata wengi sana, wanavutiwa na ile ladha kwa vile ulivyokuwa unaweka. Sasa wengi hatudumu hapo kwa sababu ya kitu kimoja. Baada ya kuwa amejikuta wateja wamekuwa wengi, anaanza kupunguza ubora. Bwana Yesu asifiwe. Akianza kupunguza ubora, anajiambia hivi, Mungu ameshawaleta. Unanielewa? Unanielewa? Mungu ameshawaleta. Yamkini alikuwa anaomba lakini anafanya vizuri, Mungu anampa maarifa, anafanya. Baada ya kuwaona wamekuja, anasema, Mungu ameshawaleta. Anasahau kwamba kuna kanuni ya kuwafanya wadumu. Kwa hiyo anajisahau, anaanza na kupunguza ule ubora. Kama alikuwa anaweka kakaroti kwenye juisi, anaotoa. Kumbe kuna mtu alikuwa anavutiwa na kale kakaroti. Unanielewa?
Amen.
Alikuwa anaweka kanini? Kanini? Kapilipili manga. Sio kapilipili manga, kanani? Katangawizi. Asante. Katangawizi anaondoa. Hajui kuna mtu kilichokuwa kinamweka pale nini? Katangawizi kale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku kwa siku wale watu wanaondoka. Ngoja nikwambie, watu sio kusema ni rafiki kama unavyofikiri. Watu wanakufuata kwa sababu ya ubora. Kwa hiyo wakiona ubora ule umepotea, nao wanapotea. Hata kama walikuwa wanakupenda kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama walikuwa wanakaa na wewe muda gani, wakiona sehemu nyingine ambayo inatengeneza kitu kama hicho, wanaondoka. Kwa hiyo ipo kanuni ya kufanya kile kitu kiendelee kuwa bora. Inatoka rohoni. Roho Mtakatifu anao uwezo wa kukupa ufunuo ni katika maombi. Ubora unapatikana rohoni pia. Na nielewa vizuri. Si tu kwamba umesoma au sijasoma. Maana kuna mtu hapa nikimwambia anasema, unajua mtumishi, mimi sijasomea hayo mambo. Hapana. Unaweza ukapewa ubora wa kipekee kutokea rohoni. Unaweza ukapewa ufunuo wa kipekee kutokea rohoni. Na ukafanya vizuri na watu wakakushangaa. Sema maombi. Sema tena maombi. Yanazalisha ubora kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ni vitu ambavyo vinazaliwa kutokea kwenye maombi. Imagine kama uombe. Unaweza ukafanya vitu vile vile na akili kakaa vile vile. Sijui unanielewa vizuri watu wa Mungu. Haleluya. Ukakaa vile vile na watu wakawa wanakupita, kama ni biashara wanakupita, kama ni kwenye kazi wanakupita watu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kinachovutia, hakuna kinachowashawishi. Kikiwepo mafunuo yanayotoka rohoni.
Kanuni ya pili ambayo huwezi ukaikwepa katika kuchukua vitu vyako rohoni ni imani thabiti. Imani thabiti. Jamani, kuvichukua vitu vyako rohoni, anasema Paulo katika Waefeso 6, anasema kupigana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali tunavyopigana navyo ni mapepo, ni nguvu za giza, ni uchawi, ni falme. Kule rohoni nimekwambia upo upande wa lipo ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Ufalme wa giza upo kupinga yale ambayo Mungu ameachilia kwako. Ufalme wa nuru upo kusababisha Mungu aliyoyaamuru, aliyoyatamka yaje kwenye maisha yako, ila atakayesababisha aweze kutokea na kusubiri wewe pia. Imani thabiti. Ukisoma katika Luka, moja hii tusome katika Luka, tusome Luka, ni Luka au ni Marko, samahani, Marko 11. Tusome Marko 11 mstari, kipata nisomee mstari wa 24.
Tasoma kitabu cha Marko 11 mstari wa 24, Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu.
Ndiyo. Asante Pastor. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea. Imani thabiti. Hatuendi kwa Mungu, hatumwendei shetani kwa wasiwasi. Tunaenda kwa ujasiri wa imani, kwa sababu imani ni ujasiri pia. Huwezi ukamwendea adui yako kwa kumuomba. Shetani hatumuombi. Ndio maana tukiwa tunakemea mapepo hatuiambie naomba mapepo mtoke, hatufanyaji hivyo. Shetani tunamkemea, tunamwambia achia, ondoka. Anasikiliza amri kutoka kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema, anatupa kanuni, anasema mkiwa mmeshaomba aminini ya kwamba yamekuwa ya kwenu. Lazima muamini yeye ambaye umemuomba. Lazima uyaamini yale ambayo umeyaomba. Bwana Yesu asifiwe, kwamba yanawezekana. Jumapili iliyopita nilikufundisha nikakwambia hivi, imani ni kuwa na uhakika. Lazima uwe na uhakika kwamba yeye niliyemuomba anaweza kufanya, na hichi nilichokitamka kinawezekana kutokea. Mnapoomba aminini ya kwamba yamekuwa ya kwenu, mmevichukua. Kwa hiyo imani thabiti inahitajika katika kuchukua ushindi wako. Kama hakuna imani, hakuna kupokea. Yakobo anasema hivi, asiyekuwa na imani anafananishwa na wimbi baharini, jinsi linavyokuwa linapigwa huku na kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake nje ya imani ni mashaka, ni hofu, ni wasiwasi. Umewahi kuingia kwenye maombi, unamaliza maombi unasema hivi, Mungu amenisikia kweli? Yaani nimejiongelesha mwenyewe. Hapo hamna kitakachofanikiwa. Umepoteza muda. Na nielewa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima muyaamini yale mlioomba ya kwamba yanawezekana kutokea, na yapo yanafanikiwa. Imani. Watu wengi tumeangusha na hii kanuni. Ndiyo anaomba, kwa sababu nimekwambia, nimekupa kanuni ya maombi, si ndio? Ya kwenda kuchukua imani. Sasa hata kuomba bila imani hakuna utakachopokea. Tunavichukua vitu kwa imani, tunatamka vitu kwa imani, tunapokea kwa imani. Tukishaomba sisi tunaamini vimefanikiwa. Manake ninachokitafuta hapo, ninachotaka kuambia, ukishaomba acha kujiuliza uliza maswali. Na kabisa umeiona nguvu ya Mungu imetembea, na kweli umeona kuna hali fulani imechange ndani yako baada ya kuomba, alafu unatoka pale unasema Hata hivyo, hapana. Leo maombi ya leo yalikuwa magumu. Yaani unaanza kujiwekea vitu vyako mwenyewe unavyovijua. Yalikuwa magumu sana. Sidhani kwa kweli. Hivi unategemea mtu kama huyo atapokea kitu? Hatupokei kwa sababu hatuna imani. Haviji kwa sababu hatuna imani. Nakwambia hata shetani ukiwa unakemea pepo. Wangapi wanapenda kukemea mapepo? Hakuna. Hampendi kukemea, hamyakemeaje huko mtaani? Bwana Yesu asifiwe. Pepo ukienda kulikemea ukiwa na wasiwasi na kujua na ulitoi. Kwa jina la Yesu. Mbona kama vile vimeniangalia vibaya? Mnanielewa vizuri ninachozungumza? Haleluya. Hili litakuwa ni korofi, hili ni korofi, hili haliwezi kutoka. Unaenda ngoja nijaribu. Kwa jina la Yesu. Yesu anayehubiriwa na Paulo, nini kilifanyika? Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda kuomba walikuwa na hofu, wana hofu na maisha yao wenyewe, hakuna kilichofanyika. Zaidi ya yote walipigwa. Hatuwezi kupokea vitu vya rohoni kwa sababu huu ulimwengu tunauendea kwa imani. Ni ulimwengu usioonekana, ila upo na unafanya kazi na una nguvu.
Amen.
Lakini kuna kitu unachotaka ujue kwenye Yakobo. Pasa nisomee Yakobo 1 mstari wa 6 kama sikosei. Kuna kitu hapo tukijua. Yakobo 1 mstari wa 6. Ukipata nisomee. Sio Yakobo, ni Waebrania. Samahani. Waebrania 11 mstari wa 6. Samehe.
Waebrania 1:16, Yes.
11 mstari wa 6.
Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo imani haiwezekani. Yaani huwezi ukampendeza Mungu kama huamini. Haiwezekani kumpendeza. Kwa maana yeyote anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yupo. Tunaposema kwenda kuvichukua vitu vyetu rohoni, Mungu ni wa kwanza ndiye anayetusaidia. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana yeyote anayemwendea imempasa aamini moja kwamba Mungu yupo. Unajua kuna watu wanaishi katika ulimwengu na hawaamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana. Kwanza ujue Mungu yupo. Yupo aliyevifanya vyote na yupo anayeviendesha vyote. Lazima uamini kwamba yupo aliyeniumba kwa mfano na kwa sura yake. Kumwamini Mungu ni kitu kikubwa sana. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumwamini Mungu ni kitu kikubwa sana. Yaani kutokuwa na shaka juu ya Mungu, kutokuwa na wasiwasi juu ya Mungu ni kitu kikubwa. Kuna kipindi wana wa Israeli Mungu alisema hivi, mtanidharau mpaka lini? Kwa maana hamniamini. Manake mimi sina nguvu za kuwaokoa. Mpaka mnaenda kuabudu miungu mingine, na maana mimi sina nguvu. Mpaka mnaenda kuagua, na maana mimi sina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana mmeuliza neno kwangu nimeshindwa kuambia. Kwa kumwamini Mungu 100% ni kitu kikubwa sana. Kuna watu mpaka karne hii sasa hivi wanaamini wametokea kwenye nyani. Na nielewa ninachozungumza.
Amen.
Haleluya. Kuna watu mpaka leo wanaabudu ng'ombe, wanasema ni Mungu. Mungu ni roho. Lazima ujue yupo.
Ayubu 38, alafu tuangalie mstari wa 3. Ngoja nisome mwenyewe. 38 mstari wa 3. Ayubu. Oh. Sawa. Wangapi wanabarikiwa?
Amen.
Amen. Ayubu 38 mstari wa 3. Biblia anasema basi jifunge viuno kama mwanaume. Huyu ni mwanaume. Nasikia eh? Mwanaume anaulizwa maswali magumu. Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe niambie. Ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Swali. Anaulizwa mwanaume anaitwa Ayubu. Sema Ayubu.
Ayubu.
Sema tena Ayubu. Yaani Mungu anataka amhakikishia kwamba vyote hivi unavyoviona usifikiri vilikuwepo tu ghafla vikatokea. Nataka nikuoneshe ukuu wangu na uweza wangu ya kwamba mimi nipo.
Yes, yes.
Anamwambia ulikuwa wapi? Asema haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Yaani kama una akili zilizopitiliza, wewe ndio unayejulikana, watu wote ulikuwaga kiranja darasani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio ulikuwa Montres. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamuuliza swali, anamwambia kama una ufahamu. Anasema ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni? Mnanisikiliza vizuri?
Amen.
Na ninahubiri kwa nguvu zangu zote ili mnisikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Huyu ni Ayubu anaulizwa maswali magumu. Kama alikuwa na wasiwasi uwepo wa Mungu, akili yake ilikuwa vizuri. Kama alikuwa na shaka juu ya chochote ambacho kimepotea kwenye maisha yake, ajue yupo mwenye nguvu anayeweza kurejesha.
Amen.
Ninatamka atarejesha katika jina la Yesu. Hata kwako atarejesha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema hivi, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha, au ni nani aliyefunga bahari kwa milango? Nani amewahi kuona milango ya bahari? Umewahi kuona machomeko? Machomeko, makomeo. Mimi mnanichanganya bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamuuliza swali gumu, anamwambia niambie. Anasema hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni. Tena mpaka mstari wa 11. Anasema nilipofanya wingu kuwa vazi lake, yaani ile bahari, na giza zito kuwa nguo ya kuifungia. Mstari wa 10 anasema nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango. Nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita. Na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mwanaume anaulizwa maswali magumu, mtu mkamilifu, mchaji wa Mungu. Ina maana kuna vitu vilimvuruga, vilimchanganya Ayubu.
Yes, yes, yes.
Watoto wake wamepotea, kazi zake zimepotea, vitu vyake havipo, afya yake imepigwa. Anaambiwa mkufuru huyo Mungu sasa ukafe. Haleluya.
Amen.
Anajiuliza huyu namkufuruje? Anamtokea, anamuuliza maswali. Ayubu, umejiuliza mambo mengi, nataka leo nikuulize maswali mazito. Hivi vilivyopotea kwako ni vitu vidogo.
Mm.
Ni vidogo. Huwezi kuvilinganisha kwa kazi yangu niliyoifanya.
Yes, yes, yes.
Huwezi kulinganisha kwa bahari niliyoiwekea mipaka.
Yes, yes, yes.
Kwamba tangu nilivyoiamuru amri ile kwamba itaishia hapo, ndio mwisho. Haijawahi kutenguka.
Oh, yes.
Mimi sina mtoto, mimi sina kazi, Mungu ameniacha. Yupo mwenye nguvu.
Yes, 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 yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yupo anayeweza kuvifanya vyote.
Anaambiwa kama una ufahamu nijibu. Yaani kwamba haya maswali huwezi kuyajibu. Wewe unaijua ile kamba iliyoweza kupima pale, unaijua ilitokea wapi? Ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba hata wale watoto ambao wamepotea ni mimi ndiye niliyokupa.
Mm.
Wangapi wananielewa vizuri?
Amen.
Kwamba hata ile fedha ambayo imepotea kwenye maisha yako, mimi ndiye niliyesababisha ikaingia, na mimi naweza nikasababisha ikatoka, na ninaweza nikairudisha tena.
Yes, yes, yes. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka tutambue kwamba yupo kwanza. Lazima ujue yupo anaye control vyote, yupo aliyeviumba vyote. Wanasayansi wamejitahidi sana kufanya mbinu zao zote na akili zao, vimeshindikana mpaka leo.
Yes, yes, yes.
Wamejitahidi waigeuze hii dunia labda iende kwa namna fulani, imeshindikana.
Mm.
Wangapi wananielewa siku ya leo?
Amen.
Ndio maana Yakobo anasema, lakini mtu yoyote amwendeaye lazima aamini kwanza Mungu yupo. Kwa hiyo ukishajua Mungu yupo, kumwendea haitakuwa mashaka tena kwako. Hutaomba kwa wasiwasi na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Hutamwendea shetani na kumkemea kwa hofu. Hutasikia panya amepiga unasema hey, ninakufa. Hutaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Mungu yupo na yupo pamoja na mimi. Yupo nyumbani kwangu, yupo kazini kwangu, yupo nyumbani kwangu, yupo kila mahali ninapokwenda.
Amen.
Anaenda pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja nabii Elisha alikuwa anatafutwa kwa ajili ya kukamatwa na Washami. Biblia inasema wakati ule, wakati yupo amejifungia, amekaa zake sehemu, akashangaa mjakazi wake anaangalia nje, anasema, oh, bwana wangu tunakufa leo. Cheki jeshi lililojipanga kuja kukamata. Tunaenda wapi? Nabii Elisha akamwambia, Bwana, tufungue macho Mungu auone utukufu uliotuzunguka, aione nguvu iliyo pamoja nasi, awaone malaika walio pamoja nasi. Kwa sababu ya kutokuwa, kwa sababu ya kuwa na wasiwasi na Mungu na mashaka na Mungu, imesababisha hata shetani kutugaragaza. Lakini wewe si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Haleluya. Wewe si mtu wa kawaida. Ndio maana tangu Adamu, ukitaka kujua kwamba wewe sio mtu wa kawaida, tangu Mungu alipomuumba Adamu, unaweza ukaiona nguvu Adamu aliyokuwa anatembea nayo.
Mm.
Manake yale yalikuwa ndio mapenzi ya Mungu kwa mwanadamu. Na vitu vyote Mungu ameviumba, lakini sehemu moja tu mwanadamu ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuna sehemu ya Mungu wewe by nature ipo ndani yako.
Amen. Yes. Yes.
Ipo ndani yako by nature. Yaani sawa ule msemo tunaosemaga kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Si tunasemaga hivyo?
Mm. Yes.
Hakuna namna mtoto wa nyoka anaweza akajifanya ili apate sumu. Ila anazaliwa na sumu.
Mm, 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 mm. Amen. Amen.
By nature upo uungu, upo ndani yako. Ni wewe tu kujiweka sawa. Mungu akutende.
Amen.
Wacha wasiwasi. Wewe ambao tayari umeshamfuata Kristo, na wewe ambao ulikuwa hujui na uamini kama Mungu yupo, leo ninakuhubiria Mungu yupo.
Amen.
Na wewe ambao ulikuwa unaenda kwa wasiwasi, kwa mashaka, unaomba huko unajiuliza vinakuwaje, hivi kweli vitafanyika? Nataka nikuondoe wasiwasi. Mungu yupo. Ukimwendea, mwendee kama baba na umwendee kama anayekujua. Mwendee Mungu kama anakujua vizuri. Nanielewa eh?
Amen.
Usimwendee kama vile unajieleza kwamba hakujui. Mungu anakujua vizuri. Ukianza kujieleza mimi Mungu ni mtoto wako, yaani anajua kama wewe ni mtoto wake au sio mtoto wake, anajua. Wangapi wananielewa?
Amen.
Eh? Chap chap, wangapi wananielewa tena?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anajua Mungu, mimi lakini sikutenda dhambi, nilikosa kidogo. Anajua umetenda dhambi, anajua umemkosea, anajua.
Mm.
Mwendee kama anakujua.
Mbele za Mungu eti Mungu najua mimi, yani mimi ni mtoto wako, ni mtumishi wako. Kama mimi ni mtumishi wake anajua, sio mtumishi wake anajua pia. Anajua. Mwambie jirani yako anajua. Usijifanye, unajua kuna namna ambavyo huwa watu bwana wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akiingia kanisani ametoka kula na kelele nyingi, akikaribia kanisani anatembea hivi. Hiyo Mungu yani mimi ni mnyenyekevu wa moyo, lakini kule ulikuwa unapiga kelele, ulikuwa unatembea hivyo na sandali. Acha kutudanganya bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakujua vizuri.
Amen.
Mwambie jirani yako Mungu anakujua vizuri. Haleluya. Hebu mpigie makofi mazuri. Anakujua. Yaani wewe unaweza ukajidanganya kwa mchungaji. Mchungaji akiniona ajue mimi nilikuwa ni wa kunyata. Na hata akiingia kanisani ananyataga hapa, akitoka hapo we hizo mbio sio za kawaida. Mungu anakujua. Mwendee kama anaye. Ndio maana ukienda kutubu, jiachie kweli. Usijifiche. Ndio maana nasema anayeficha maovu yake hatasamehewa. Anayetubu atasamehewa. Unamwendea kwamba Baba, kweli mimi hapa nimekosa. Anakusamehe. Lakini kwa kujificha kana kwamba hakuwepo. Kwambie kitu. Ukweli wako wewe, ukweli wako. Ili ujijue wewe ukoje, ni wakati ambao uko peke yako. Ukweli wako wewe, kujijua wewe ni nani, ukoje, ni wakati ambao uko peke yako. Hauko katika mazingira ambao kuna mchungaji, sijui kuna nani, yani hakuna haya mazingira ya upembe. Uko peke yako, ndio huyo ndo wewe. Wakati uko peke yako unazungumza nini, unajificha, unafanya vitu gani? Huyo ndo uhalisia wako. Umenuna eh? Nimegusa sehemu nyeti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo ndo wewe. Ndio maana naambia watu tuwe wazi kwa Mungu, jiachie. Ukiwa peke yako kule una adabu, huna adabu, ukiwa kule ndo ukweli wako. Sema imani.
Imani.
Sema tena imani. Ni kanuni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye Yakobo amesema lazima amini kwamba yeye yupo. Lakini pia anasema huwapa thawabu wale wamtafutao. Lazima uamini Mungu yupo, lakini lazima uamini ya kwamba wanaomtafuta anawapa thawabu, anawabariki, anawaonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili neno ni mwaliko wa sisi kumtafuta Mungu, wa sisi kumsogelea Mungu, ya kwamba yeye anawapa thawabu wanaomtafuta. Ndio maana asema kwenye Mithali 8:17, asema mtafuteni nani? 17, anasema Mithali 8:17, na wapenda wanipendao na wale wataniona, na wapenda wanipendao. Kwa wale ambao wanamuone Mungu anaonekana kwa watu ambao wanamtafuta, anaonekana, wanaomuomba anaonekana kwao. Sema imani.
Imani.
Wangapi watamwendea Bwana kwa imani? Wangapi watadai vitu vyao kwa imani?
Amen.
Wangapi wataomba kwa imani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani, ndio maana Yesu amemalizia kusema kwamba yote mnayoyaomba lazima muamini ya kwamba mmeyapata. Ndio maana kujenga katika eneo la imani usipuzie. Ikiwezekana iombee imani yako. Nanielewa? Hata Petro alimuomba Bwana tuongezee imani. Imani yangu imetetereka, iongeze. Kuna watu walisema Bwana nisaidie kutokuamini kwangu. Kwa sababu ni kitu cha muhimu sana ili kuvichukua vitu vya rohoni. Ndio maana Yesu alipenda kuambia kwamba unaamini? Aminini basi. Alipenda kuwakemea wanafunzi wake, kwa nini hamwamini? Alijua ni kanuni ya kuvichukua vitu rohoni. Sema imani.
Imani.
Sema tena imani.
Imani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima uwe na imani, lazima uiombee imani yako, lazima ukulie imani. Imani yako lazima iongezeke. Imani ya kuomba iongezeke. Imani Lakini kanuni ya tatu ambayo itakusaidia ni kanuni ya ukiri. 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 Huwezi kusababisha matokeo ya mwilini kama ukiri. Umeshaomba, umeshakuwa na imani, imani yako iko vizuri, umeshakuwa na ukiri. Kwa sababu usipotamka, usipokiri yale ambayo umeyaomba, usipotembea kwa kuyakiri yale ambayo umeyatamka, hayawezi kutokea katika mwili. Kitatokea katika mwili kile ambacho unakikiri, kwa sababu kile unachokikiri ndicho kilichojaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Huko kote nimeshakupeleka. Kukiri, unakiri kile ambacho kimejaa ndani. Ndio maana tunaambiwa tujitahidi sana kulinda mioyo yetu. Tunailisha nini? Kwa sababu yale tunayoyakiri ndiyo yatakayotokea pia. Nikwambie kitu, nikupe siri moja. Kukiri kwako ni kama vile ni kugongomelea muhuri kile kitu kidhihirike. Kwa sababu unasubiri, ulimwengu wa roho unasubiri utamke. Unapotamka ni kama vile unapiga muhuri na iwe hivyo, na kifanikiwe hivyo, na kifanyike. Umemaliza kuomba juu ya jambo fulani, anza kuona hivyo, kiri hivyo, tembea katika huo mtazamo. Lakini ukikiri tofauti, basi lile jambo haliwezi kutokea. Na watu wengi hapo pia tumekwama. Yaani unavyoviomba na unavyotoka pale, unavyoviongea, vitu viwili tofauti. Ulimwengu wa roho unasubiri unaendelea kutamka nini, kwa sababu hawakuachi tu kwamba umeishaomba, wanasubiri unatamka nini, kwa sababu unachotamka hakika ndicho kilichojaa moyoni mwako. Nina rafiki yangu mmoja, tangu tukiwa shule, tulikutana tukiwa form 1. Yaani yule rafiki yangu, yaani Mungu amempa neema moja. Kwanza ameokoka na mpenda Yesu. Alikuwa ni mtu anakiri mambo makubwa. Na sisi wote ni wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua mtu nyie wote ni wanafunzi. Lakini yeye ameisha anakiri, anakwambia ninaona nitajenga kijiji kikubwa sana, nitakiita nini nini street, nitafanya hivi. Jana anatembea anakiri hayo. Ukikaa naye anajiita boss. Ukikaa naye anajiita hivi. Hivi ninavyokuambia ndivyo alivyo. Sasa hivi anasafiri anaenda China, lakini alikuwa ni mtoto yatima, maisha yake na yajua. Bwana Yesu asifiwe. Namjua vizuri, ametokea kwenye umaskini, lakini leo anamiliki kampuni. Namjua hivi, nimesoma naye. Ninampa 200 zile za 200 za kula, Hivyo namjua. Vitabu tunamwazima, anaishi kwa shida, lakini mkikaa naye anatamka mambo makubwa. Hivi huyu au kuna hela ziko kwenye akaunti ziko huko zimejaa, lakini ukweli ni mwanafunzi hana kitu, ila anakiri.
Yatafakari mchana na usiku, maana yatamke, yazungumze. Kuna mtu mmoja aliambiwa hivi, ndoto yako iandike, iwe wazi, izungumze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Usiogope kutamka mambo makubwa, lakini endapo pale moyo wako ndani yako kumeshabadilika, usiogope kutamka, usiogope kukiri. Ulimwengu wa roho unakusubiri utamke. Unakiri nini? Muulize jirani yako, unakiri nini? Unatamka nini? Hebu imagine umemaliza kuomba, Mungu nakushukuru, kampuni yangu inaenda kuwa na watu, inaenda kufanikiwa, inaenda kuwa hivi, unamaliza toka pale, unaingia kwenye kakampuni kako, unakaangalia mwenyewe. Nasema haka, si nikafunge. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Sijui kaka, mbona kamekaa tu kama akaeleweki. Umesahau umeomba nini? Umeshasahau. Vaa yale maombi, tembea nayo. Hata kama nje havieleweki, wewe umeshughulika katika roho. Mungu anakusubiri vije katika mwili.
Amen.
Roho umeshashughulika.
Amen.
Ngoja nikwambie, si kazi yako wewe kuvifanya fanyaje vije mwilini.
Yes.
Unahitaji kutamka.
Amen.
Process za kuvifanya viwe kama unavyotaka sio zako. Unanielewa?
Amen.
Tatizo letu tunataka zile process na zenyewe tuingilie kati, si wenyewe tuanze mchakato. Mungu hayuko hivyo. Ameweka hizo kanuni, fuata tu. Ukishaomba tamka, kiri, zungumza, tamka, hata ikiwezekana kile kitu kitamkie au maisha yako yatamkie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakaa tu unajiangalia kwenye kioo, yani mimi jamani, basi tena oh, ona sasa sijui vitaendaje. Hapo umeshamaliza kuomba, umeshajiweka sawa, unajiangalia kwenye kioo, oh, maisha yameishia hapo. Naona tunakoelekea nimezeeka kabisa. Basi tena hata katoto kamoja tu sina, hata viwili sina. Umemaliza kuomba nini? Unatamka nini? Na wengi tumekamatiwa hapo. Anamaliza kuomba, analia we, anagaragara kutoka pale. Alichokiomba na anachokizungumza vitu tofauti. Ameanza maisha yake mengine kana kwamba sio, yani huku ni mwingine na huku ni mwingine. Hapana. Lazima utembee kwa kukiri, lazima uzungumze, lazima unene, lazima ndoto zako ziwe wazi. Ndio maana mtu tukimaliza kumwombea tunamwambia umepona. Sema nimepona. Tamka nimepona, wewe umepona. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna kizunguzungu kitaisha, umepona. Yule mtu akichukua ile imani na akasema nimepona, nataka nikwambie ni dakika 2 maisha. Umepona, bado kimeongezeka na huku, nishikilie huku, umepona wewe. Kimechomana kimekuja huku wewe. Kitakutoboa tumboni, kitakupiga huku, kila mahali utachoma chomwa. Hutaki kukiri. Kwa nini nguvu ya kukiri mabaya ipo? Kwa nini nguvu ya kukiri mema haipo? Hujawahi kujiuliza? Bwana Yesu asifiwe. Mbona unaweza kukiri mabaya tena ukakaa katikati ya watu wengi ukaambia, nakwambia hivi, huu mwaka yani ni mgumu sana, ni mgumu. Kwa nusu aliko ukaambia huu mwaka ni mzuri. Uweze ona hata hapo umeogopa hata kutaja. Unaona sasa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni nini kinachosababisha? Kwanza tumwamini Mungu wetu. Mbili, tunaomba tukiwa na mashaka na wasiwasi. Tatu, tukimaliza kuomba yale tuliyoomba tumemwachia Mungu na malaika zake, tumeondoka na maisha yetu. Unaondoka na mzigo wako tena umeubeba. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mahali hapa kuna majiant katika.
Amen.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Hata kama katika mwili hujaviona, vinasubiri utamke.
Amen.
Kuna vingine vinasubiri watu utamke. Ukiri, ubadilishe ukiri wako. Katika Mithali anasema umetegwa kwa maneno na umekamatwa kwa maneno. Nani amekutega? Unaweza ukawa umetegwa ili utamke tu kufa. Utamke tu kufa ili ufe.
Endelea kukiri sawasawa na mazingira yale unayoyaona, au unakiri sawasawa na vile ambavyo umeviamini kwa Mungu. Kiri. Ahadi za Mungu zile nyingi zinahitaji tukiri pia. Kiri. Ipo nguvu katika kukiri. Ipo nguvu katika kinywa. Kama nilivyokuambia kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Ipo sehemu ya uumbaji ambayo itatendeka kupitia ukiri wako. Unasubiri. Mbingu zinasubiri ubadilishe ukiri wako ili kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasubiri aone unakiri nini. Tukitamka neno ya kwamba huu ni mwaka wa shofari anointing, ukitoka hapo unakiri nini? Ukiamka asubuhi unakiri nini? Bwana Yesu asifiwe. Basi una maneno mengine, basi kiri hata neno la Mungu. Mwambie jirani yako, badilisha ukiri wako. Amenielewa? Muulize, umemwelewa prophet?
Muone prophetess.
Kuanzia leo umebadilisha ukiri wako. Anasemaje? Asiye na mtoto naseme nina watoto wengi. Aliye dhaifu naseme nina nguvu. Aliye mgonjwa naseme nimepona. Haleluya. Aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasubiriwa ukiri, unasubiriwa utamke, unasubiriwa uone, uzungumze. Mimi najiona kama vile ni wakufa kufa tu. Kuna watu tumewazika. Kuna watu tunawazika. Kwa kukiri tu anasubiriwa. Kuna mtoto wetu hapa siku moja alikuwa anawapa ushuhuda. Akasema mimi ilitokea tu, nikasema mimi yani basi mimi naona kufa tu. Asema sikulala, roho ya mauti ilikuja. Tunataka kufa, wacha tukuchukue. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka alipobadilisha ukiri wake ndipo Mungu alipoingilia kati. Kwa sababu Mungu hawezi kuingilia mahala ambapo wewe umeisha tamka. Ukishatamka zile roho za upande wa giza zinakusearch, umetamka nini? Ah, umetamka vitu ambavyo vinaendana na vya kwetu. Ah, basi tunavaa, tunaingia kazi, tunashughulika kuleta matokeo. Na upande wa nuru nasubiri kauli yako ya mwisho, umetamka nini? Umesema hivi, wanaingia, wanafanya kazi, wanaleta matokeo. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe una sehemu ya uungu ndani yako.
Amen.
Unachotamka ndicho kitakachokuwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi tangu nilipojifunza habari ya ukiri, sitaki kabisa kuharibu kinywa changu, kuharibu mambo mabaya kuyatamka, sitaki. Sitamani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikikuhubiria na kuhubiria kama watu maelfu na maelfu.
Amen.
Naitoa sauti yangu yote.
Amen.
Unaona ninapozungumza? Nikuinua hapo nikwambie njoo uzungumze, uone utakavyoongea. Kwa sauti ya chini. Mimi naongea kwa sababu ninaona maelfu na maelfu ya watu. Kwa sababu ninachokikiri ndicho ninachokizungumza na ndicho ninachokiona kila siku. Kwamba Mungu umeniitia maelfu na maelfu ya watu kuwahubiria neno lako. Kwa hiyo mimi sikuangalia hapo, naangalia mpaka kule. Ndio maana naiona naitoa sauti yangu yote. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kanuni tatu za kuvitoa vitu rohoni.